Kimoja, umekuwa included katika project tofauti tofauti, hata kwenye hii ya Phina pia. Nataka kujua kwenye masuala ya mtonyo yako vipi, Suzy Bale?
Nikwambie kitu ndugu mtangazaji, nikwambie kitu, mimi siangalii pesa, mimi naangalia utu. Mimi binadamu, kuna leo na kesho. Utu ndo kila kitu, si umenielewa? Mimi nachokitaka mawasiliano. Suzy Bale, hujanipigia mimi, umempigia meneja wangu, bwana 1 2 na 3 na 4, bwana tunatumia neno hili 1 2 na 3 na 4 na 5, mambo yanaenda kwa wakati. Kwani Sarafina mimi kanipa nini? Hakunipa kitu. Mawasiliano yameenda kwa wakati na jambo linaenda kwa wakati. Sisi ni Watanzania, tunawakilisha Tanzania yetu. Hiki kiwanda cha maneno, si neno hili tu, wewe uogopi. Mimi na kiwanda cha maneno, si hili tu. Walipo nipo, wanataka nipo, hawataki nipo. Habari ya mjini ndio hiyo, si umenielewa? Habari ya mjini tushirikiane kwa pamoja, sisi wote wa baba mmoja wa mama mmoja. Baba yetu Magufuli, mama yetu Samia Suluhu. Mitano hiyo, mitano mingine hiyo, sitaki mitano tena, natamani hata iwe 10 na 15. Maendeleo tunayaona. Watu wenzetu huko wanauana, ogopa Kenya, ogopa jamani, jamani, barabara ziko okay, mnataka nini?
Kenya huko.
Msizuezue maneno, tusiongopeane vijana. Mambo tunayaona, mafanikio tunayaona, tuna mambo yetu vijana. Tukae kwa wakati, tukusanyane, tujue tuna maneno gani, barua yetu tunapeleka wapi, mama itamfikia. Ila sisi tunapenda kuzuazua maneno. Nikiwa kama Suzy Bale mwenyekiti, mimi nikiwa kama Suzy Bale msichana, mama single mama, upo mwenye chama. Mimi nimezaliwa na CCM, babu yangu. Kwa hiyo nawakilisha vijana wenzangu, kaka zangu, wadada zangu, wadogo zangu. Tukae kikao, matatizo yetu, mambo yetu, barua yetu tunaiandika kwa wakati. Tunaianzia wapi? Kwa mjumbe, kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti, kwa diwani, diwani hawezi, kwa katibu, katibu hawezi, ndio tunapanda ngazi za juu. Niko kama mimi mwakilishaji, ila tusidanganyane danganyane, mambo tunayaona. Mitano hiyo, mitano tena na 20 tena kwa mama ko. Naongea kama Suzy Bale, jimbo tunalo na tunatamba nalo, nchi yetu. Wenzetu wanalialia huko, hawali kwa wakati, hawaishi kwa wakati, hawatembei kwa wakati. We uogopi? Lazima uogope. Mama ana baya jamani, tusifatishe maneno ya watu. Wenzetu wanaishi kwa wakati, swimming pool wanaenda wanaogelea, mikate wanakula kwa wakati. Sasa hao ndio sisi kudanganya sisi, hamtudanganyi. La la la, hamtudanganyi. Tukilala toba, tukiamka toba, hamtudanganyi. Tutakaa kikao, tutajua mama tunamuingia vipi, tutapitia kila kona zaidi ya kona, mama atatuelewa tu. Sisi
Neno la mwisho kwa kumalizia, Suzy Bale. Actually nimeona interview zako kadhaa unatwanga sana Kiingereza. Safi kabisa. Hem, tumalize sasa interview kwa neno la Kiingereza lolote moja hapo kwa mashabiki.
Okay. I'm saying I'm talk with Mommy Samia Suluhu. This has we are the daughter. So look at us, we are the daughter because we don't want to play play. We don't want to dance dance barabarani, flow flow. We don't want. So we need job. We need job. You are doctor. We need job. So Mama Samia Suluhu, look at us. We are doctor. We need job, job, job. Tunahitaji kazi, wanao wachapa kazi kama unavyoona magwanda haya. Haya magwanda tumeyapata. Yanatengenezwa. Mimi kama gwanda langu hili nimeshona kwa designer Farhim Fashion Tabata Segerea. Nimeshona ili gwanda langu kwa gharama zangu na za meneja wangu. Kwa hiyo mama, tuangalie watoto wako, tumetubu, hatutaki mahangaiko mahangaiko. Mpaka dakika hii ukisikia uharibifu, si watoto wako wa Kitanzania, watoto wahamiaji wa kutokea Arusha, Mfukonyoko huko, Lailaila huko, lakini wanao tuko pamoja na wewe ulipo, tupo. Unataka tupo, hutaki tupo. Mama, wanao tumechoka.
Utuangalie na sisi vijana tuna familia. Mama Samia Suluhu, habari ya mjini ndio.
Unajua kwenye masuala ya kupenda kuendelea kutokana na tunachokifanya tunakipenda kama sasa hivi. Tulia basi. Suzy, tulia.
Suzy, shida nini?
Shida bwana hapa kutokana watu makampuni, sio makampuni tu, umeelewa, watu wana majumba yao, umeelewa vizuri, lakini uwepo wa kujua huyu ni mlinzi haujulikani. Unamkuta mlinzi ana jeans na t-shirt, utamjuaje kama mlinzi?
Uogopi?
Mimi najua wewe uogopi mpaka hapo, lazima uogope.
Yaani kwanza umeona mavazi unayoona.
Hivi mavazi leo kakudesign nani Suzy Bale?
Mimi mavazi haya nimedesigniwa na Farhim Fashion Designer Tabata Segerea. Wewe uogopi?
Ndio official stylish wako kwa sasa.
Yaani huyu sio mavazi haya tu, maharusi, wafundi gereji, hana baya.
Mpaka sheri kabisa.
Sheri, si umenielewa? Una kampuni yako, njoo kwa Farhim Designer Fashion, hana baya. Mambo ya shule, mtoto ana kipaimara, njoo kwa Farhim Designer. Habari ya mjini ndio hiyo. Umeona magwanda haya? Sijapata kiwanda chochote. Nimepata kiwanda kimoja tu. Farhim Fashion Designer Tabata.
Okay, Tuongelee kwa ufupi.
Wewe uogopi?
Tuongelee kwa ufupi Suzy Bale. Actually umekuwa unafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao, lakini pia watu wamekuwa wanaona demand yako, hata tumeona umekuwa included katika baadhi ya project za wasanii kama recent project ya Afina, tumeona ametumia msemo wako wa wewe uogopi. Credit ziko vipi mpaka mtu kuanza kutumia msemo kama wako wako, lakini pia katika ku include katika project zake?
Kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa Sarafina, pia kwa wasanii wote wakubwa. Ogopa mtu, muogope mtu. Unaomba kuna kiatu na kuna mtu. Huyu mtu ambaye alipiga simu kwa meneja wangu, alipiga simu kwa wakati na akatuintroduce kwamba kuna moja. Ina maana mimi sina wasanii wakubwa sana. Wasanii wakubwa. Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy Wakumus. Namaanisha mimi ni Makonde, Konde Boy naye Makonde. Yaani naamisha kakaangu, namaanisha kakaangu alitumia usemo huu kwenye perform yake. Sijajua ulikuwa ukumbi gani, lakini nilisikia kwa washabiki wanasema katika kuimba Konde Boy ameimba, hiyo ilikuwa tamasha. Ameimba, ameimba, baadaye akasema we uogopi. Nimejisikia raha, msanii mkubwa kutumia neno langu. Yani kwamba mpaka dakika hii najisikia amani, napenda na furaha. Ila kuna watu ambao hawajali uwepo wa mtu. Mtu sio kitu. Ubinadamu kazi.
Okay,
Samana Sarafina, mimi sina kitu. Yeye ni Sarafina, msanii mkubwa, lakini alipiga simu kwa meneja wangu 1 2 na 3. Mbona jambo limeenda kwa wakati. Lakini kuna watu ambao wanatumia mimi neno langu, na hapa mjini wamekuja muda wanaitungia hadi nyimbo, hawanishirikishi wala hawaniambii. Kwa sababu gani? Na namba ya meneja wangu ipo, namba yangu pale ipo. Sasa huo sio binadamu. Mwana Sarafina kapiga simu na nimekuja, nimemwakilisha kwa wakati. Utu ndo kila kitu. Mimi sijali uwepo wa pesa, mimi najali utu. Mimi leo kuna siku nyingine atasaidia mtu mwingine. Habari ndio hiyo ndugu